Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano yetu. Tutaanza na Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, Mheshimiwa Benaya Kapinga na Mheshimiwa Joseph George Kakunda ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia afya njema hadi siku ya leo nikafika kwenye mkutano wetu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pili nimshukuru Mheshimiwa Rais, wote ni mashuhuda, hakika anaendelea kufanya kazi nzuri ya kuendelea kutuletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze wizara kwa maana ya waziri mwenye dhamana, naibu wake kaka yangu wakili msomi Ridhiwani Kikwete, lakini pia na watendaji wote wa wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku ya leo kwa kweli tunaona kuna improvement kubwa kwenye wizara hii, kwa sababu mpaka mwaka wa fedha uliopita nilikuwa najaribu kuangalia takwimu, viwanja vilivyopimwa nchini vilikuwa takriban milioni 6, lakini leo hii tumeona hapa kwenye hotuba ya waziri wa ardhi sasa tunakwenda milioni 7. Tunaona kuna improvement. Lakini kama haitoshi Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa historia tu nieleze hapa, nchi yetu ilianza kupimwa mwaka 1896 ndipo kiwanja cha kwanza kilipimwa hapa nchini. Sasa ukiangalia muda hadi sasa tupofikia, unaona bado tuna kazi kubwa ya kufanya Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba pia nirejee maneno ya hayati Baba wa Taifa. Alisema nchi yoyote ili iweze kupiga hatua ya maendeleo lazima iwe na siasa safi kwa maana ya utawala bora, lakini watu na mwisho ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ardhi ni hazina kubwa sana kwa taifa letu, na kila kitu unachokitaja kipo juu ya, kipo kama sio chini basi juu ya ardhi. Ukizungumzia madini ni ardhi, mito ardhi. Kwa hiyo ardhi imebeba uchumi wa nchi yetu Mheshimiwa Mwenyekiti. Baada ya kueleza Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nifanye comparison hapa na wenzetu jirani wa Kenya. Nijaribu kutoa kuoanisha takwimu za Kenya na nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2021 saa 4 usiku, waziri wa ardhi wa Kenya akihojiwa na television ya The Citizen alieleza kwamba nchi ya Kenya mpaka sasa wana hati miliki milioni 11. Sasa najaribu kulinganisha Kenya na sisi. Nikirejea kwetu Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo tunapozungumza kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri tuna hati miliki, yani wananchi waliomilikishwa ardhi ni milioni 2.3. Milioni 2.3, utaona wenzetu wako mbali sana. Lakini naona kuna jitihada. Nimeeleza mwaka uliopita hati miliki nchini zilikuwa milioni 1.500,000 tu, lakini leo tunazungumzia milioni 2. Kuna improvement. Sasa ushauri wangu nakwenda kutoa ni kuongeza kasi ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwenye sekta hii ya upimaji, Wizara ya Ardhi kama custodian au kama ndiyo mamlaka ya usimamizi wa sekta ya ardhi nchini, ushauri wangu kwake ingeendelea kubaki hivyo inavyofanya kuratibu na kusimamia sekta ya ardhi na mamlaka za upimaji kwa maana ya halmashauri. Kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 2007 ya mpango miji, mamlaka za upangaji ni halmashauri. Sasa hoja ambayo naenda kushauri hapa, lazima sasa wizara, ofisi ya Rais TAMISEMI na ardhi waje pamoja, wawe na mpango pamoja, kwa sababu kule kwenye halmashauri ziko chini ya wizara ya TAMISEMI, lakini ardhi iko wizara ya ardhi. Sasa wizara hizi zinatakiwa zifanye kazi kwa pamoja. Kwa mfano, ukienda kwenye level za mikoa, wasimamizi wa sera na shughuli za serikali kwenye level ya mkoa ni wakuu wa mikoa. Ni muhimu sasa wakashirikishwa, wawe na ownership ya upimaji ili wasimamie vizuri zaidi. Sasa serikali peke yake haiwezi kufanikisha jambo hili, lazima kuwe na engagement ya private sector. Tuna kampuni za upimaji. Hapo awali kulikuwa na hoja ya kwamba kampuni za upimaji hizi zimekuwa zikidhulumu wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani Mheshimiwa Waziri atakuwa ni shahidi, tulikosea mahala. Hapo nyuma ilikuwa makampuni yanakwenda moja kwa moja kukutana na wananchi, kamati zinaundwa za ardhi katika level ya vijiji au mitaa, alafu wanaingia mkataba ambao kimsingi hakuna mashiko ya kisheria kwamba anaweza kuwa huyo mkandarasi akataka kufanya kazi na akiwadhulumu anaweza kuwajibika mahali popote pale. Sasa hivi naona kuna mfumo mzuri sasa, na mimi nishauri eneo hilo Kwamba wakurugenzi wa halmashauri ndio waingie mikataba sasa na hizi kampuni au kandarasi za upimaji, ili na mwananchi yeye asubiri huduma tu. Itatusaidia kudhibiti wizi au dhuluma kwa wananchi wetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze faida za upimaji ardhi ikipimwa kwa serikali, lakini pia kwa wananchi. Mwananchi akipimiwa ardhi yake iwe shamba, anapata hati, anakwenda benki, anakopesheka. Na jitihada za Wizara ya Kilimo, manake mwananchi mwenye shamba anaweza pia akakopesheka akaendelea kulima na nadhani tukifua ikaendelea vizuri. Lakini pia sio tu mkulima, mwananchi wa kawaida anataka kufanya biashara, akiwa na hati miliki anakopesheka, ardhi inapanda thamani. Kwa hiyo tukiongeza kasi upande wa serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ardhi kuna tozo mbalimbali. Tukipima kwa mfano, nitoe mfano mathalan mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam una idadi ya watu takriban milioni 6. Tuchukue tu tufanye sampling. Watu milioni 1 tuwape hati miliki za Dar es Salaam. Hiyo pesa kiasi gani? Kwa hiyo unaona tukipata milioni 1 tu wenye hati miliki kwa mkoa wa Dar es Salaam watatusaidia kuona sustainability ya mapato kwenye tozo za ardhi. Kwa mfano, kuna rent mtu analipa. Akifanya transaction ya kuuza kiwanja au nyumba analipa capital gain tax, analipa stamp duty. Hizi fedha zote ni madhuhuri ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niendelee kusema tu kwamba pamoja na pongezi zangu kwa Wizara ya Ardhi, tuna kazi ya kufanya ili kuongeza kasi zaidi. Eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la mfumo wa IRMIS. IRMIS ni mfumo ambao tunasema Integrated Land Management Information System. Ni mfumo ambao unahifadhi taarifa za sekta ya ardhi. Na huu mfumo umeleta matunda bora. Leo waziri amezungumza hapa. Tunaona mafanikio ya hati hizi kwenye mtandao. Mwananchi akipimiwa, kwa mfano tunazungumzia viwanja milioni 7 na tunazungumzia umilikishaji milioni 2. Kuna gap kama milioni 5 hawana hati. Sasa tukiongeza kasi hapo kwa mfumo wa IRMIS, tukaintegrate nchi nzima, na muombe pia waziri wa fedha kwa sababu yupo hapa na ananisikia. Tukiongeza fedha kwenye Wizara ya Ardhi tukawawezesha wakaintegrate mfumo huu wa IRMIS nchi nzima, na Mtanzania akawa na hakika akipimiwa kiwanja anapata hati miliki, tutakuwa mbali sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tuwekeze nguvu hapo kama serikali ili tuweze kufanikiwa eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende haraka haraka kwenye eneo lingine. Eneo la sekta binafsi nimeeleza, lakini niombe kitu kimoja. Sekta binafsi bado ina hali ngumu. Tutafute namna bora ya kuiwezesha, hasa kampuni za upimaji, kama kwa ruzuku, njia yote bora ambayo tunaweza kupeleka fedha au mikopo nafuu, ili mtu akopesheke. Hii kampuni, kijana wa Tanzania aliyesajili kampuni yake, amejiajiri na anaajiri watu wengine, akiwezeshwa kwa maana ya kama sio ruzuku basi apewe mkopo nafuu, anaweza akafanya vizuri zaidi na nchi yetu ikapimwa kwa wakati. Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, niende eneo lingine la migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumlazi. Migogoro ya ardhi ni matokeo tu ya feri ya sekta. Tukiri kabisa. Wananchi wanakimbia sana kuwekeza, wanakimbia sana kwenye ardhi. Sisi kama serikali bado iko nyuma. Kwa hiyo migogoro ya ardhi ni matokeo ya feri ya sekta ya ardhi, wala sio chochote. Kwa hiyo tukisimama ardhi hii tukaimanage vizuri, tukaipima nchi nzima, hata migogoro ya ardhi itakwisha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nirejee eneo moja, nimpongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Waziri ameeleza hapa kulikuwa na migogoro ya ardhi kwenye vijiji 975. Mheshimiwa Rais mwenye mapenzi mema na Watanzania amesema sasa katika vijiji hivi havifutwi vyote. Watanzania vijiji 920 anasema vikarasimishwe. Jambo hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Katika hili tumpongeze Mheshimiwa Rais. Na siasa zetu zilikuwa ngumu kidogo kama vingefutwa hivi vijiji. Kwa hiyo leo hii nadhani huko hata wananchi wa jimbo la Mlimba wanavyonisikia, ila kuna changamoto moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti ambayo niombe waziri aifanyie kazi. Bado kuna maeneo pale jimboni kwangu yana shida. Kuna kata ya Mofu, kijiji cha Ikwambi na Karenga. Leo hii watu wa TAWA bado wanawasumbua. Kwa hiyo nidhani ni muhimu sasa, kwa kuwa serikali inakwenda kurasimisha vijiji hivi, wenzetu hao wangetulia kidogo maliasili na wananchi watulie kidogo mpaka serikali itimize wajibu wake kwenye eneo hilo. Sasa bado utekelezaji bado. Kwa hiyo pending utekelezaji ni muhimu sasa watu wa TAWA, lakini pia na wananchi wangu wa Ikwambi na maeneo hayo niliyoyataja watulie kusubiri utekelezaji wa serikali, kwa kuwa Mheshimiwa Rais mwenye mapenzi mema na Watanzania amesema virasimishwe.
Mheshimiwa, kengele ilikuwa imepiga ya pili, nilikuwa nakuachia umalizie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuhitimisha. Kata nyingine ni kata ya Mchombe, kijiji cha Mbasa, kitongoji cha Shamba la Saba, lakini Utengule Pugasa. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, Niunge mkono hoja na Mheshimiwa Waziri, naona hii chemistry. Bwana Mungu awabariki tu. Huko tunakwenda, naona tunakwenda kulamba asali sana.
Asante sana Mheshimiwa Godwin Kunambi. Kabla sijaendelea na mchangiaji niliyomtaja, kuna tangazo dogo hapa. Kuna gari namba T 117 DSJ. T 117 DSJ ipo benki, tunaomba ikaondolewe pale.